Na kuona kwenye maisha yako umehangaika sana, unajiona huwezi, unajiona hufai, kwa sababu unaona kabisa maisha yako ni magumu, na unajitamkia kabisa, unasema mimi ni masikini, mimi siwezi, unajiona kabisa huna akili, unasema mimi sina akili, mbona fulani anafanikiwa, mbona fulani anafaulu, mbona fulani amepata ndoa yake, mbona fulani amepata mchumba, mbona fulani maisha yake yapo vizuri. Ngoja nikwambie, anza bila kitu. Anza bila kitu ili mwisho wa siku uweze kupata kitu. Wewe unasema kwamba huyo mchumba mwenyewe kwanza hana chochote. Inakuwaje niingie kwenye mahusiano na mchumba ambaye hana kitu? Haeleweki, hana mbele wala nyuma, hana chochote. Hana hata nyumba, hana hata hela. Anza bila kitu ili mwisho wa siku upate kitu. Anza bila kitu, mwisho wa siku upate kitu. Haleluya. Yawezekana kabisa unatafuta kila namna, unatafuta kila namna ya kumpata huyo mume, ya kumpata huyo mke kwenye maisha yako. Unatafuta kila namna. Unajikokota kweli, unatoa vocha. Ukituma vocha, yeye anawatumia wengine. Ukimpigia simu, yeye anaona kama unampotezea muda. Ukimtafuta, yeye anaona kama huyo mtu ni jitu. Ukimtumia hela, yeye hiyo hela anawatumia watu ambao anawapenda. Ngoja nikwambie, ng'ang'ana na Yesu. Using'ang'ane na huyo mtu, ng'ang'ana na Yesu. Yesu ndiye ana majibu, ana majibu ya milele, ana majibu kushinda huyo ambaye unang'ang'ana naye. Usipambana naye, pambana na huyu Mungu. Huyu Mungu ndiye ana majibu. Huyu Mungu ndiye ana majibu. Hangaika na Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Usihangaike sana kusema kwamba ninamtafuta mtu mwenye geti, namtafuta mwanaume mwenye geti, mwanaume mwenye nyumba, mwanaume mwenye pesa, mwanaume tajiri. Hangaika na Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Wewe mtu ambaye unamhitaji ni mtu huyu ambaye hana kitu ndio, lakini ana neno la Mungu. Ana neno la Mungu, ana utajiri ambao ni neno la Mungu. Ni huyo pekee ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Anza bila kitu, maliza na kitu. Ukianza na huyo mtu ambaye ana neno la Mungu, amejaa nguvu za Mungu, amejaa maarifa ya kiroho, amejaa maarifa ya rohoni, huyo mtu ana utajiri, huyo mtu ana utajiri wa vitu vyote, kwa sababu hata katika Biblia tunaambiwa hivi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, haya mengine yote mtayapata kwa ziada. Mungu ukimtafuta kila kitu kitakujia tu. Ng'ang'ana na huyu Yesu. Sasa kuna mwanamke ambaye anasema, huyu mimi nimempenda, huyu mwanaume nimempenda, ana hela, ana gari, ana kila kitu, lakini hana hofu ya Mungu, hana neno la Mungu. Alafu unasema nitambadilisha tu, nitambadilisha, mbona hii ni kazi rahisi? Ngoja nikwambie, hata kwenye Biblia ukienda kusoma vizuri kwenye Biblia, kuna baadhi ya watu ambao Yesu aliwakuta kabisa hawakuwa na chochote, hawakuwa na chochote, na Yesu hakuwabadilisha. Yesu hakuweza kuwabadilisha. Yesu akaamua kuwaacha jinsi ambavyo walivyo. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye unasema nitambadilisha? Kumbuka, wazazi wake wenyewe hawajaweza kumbadilisha huyo mtu ambaye unamng'ang'ania. Wazazi wake hawajafanikiwa kumbadilisha. Labda pengine na wazazi wake wapo jinsi ambavyo yeye alivyo, au wapo zaidi ya huyo ambaye wewe unamng'ang'ania leo hii. Sasa je, utafanikiwa kweli? Wewe unasema nitambadilisha, unasema nitambadilisha. Hamna kitu kama hicho. Lazima uweze kukutana na mtu ambaye tayari yeye ameshaamua, ameshabadilika, anataka maisha yake amtumikie Mungu. Maisha yake anataka kumkabidhi Mungu pekee. Huyo ndiye mtu ambaye unamhitaji katika maisha yako. Amsha moyo wako kwa maombi, amsha moyo wako, omba, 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 amsha moyo wako. Usikae kae tu kusema mimi nasema tu asante Mungu ninakushukuru basi maisha. No, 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 pambana, pambana, amsha moyo wako. Lazima uweze kuwa tajiri katika ulimwengu wa roho. Kuwa tajiri, uwe tajiri katika ulimwengu wa roho. Jaza neno la Mungu. Jaza neno la Mungu, jaza maombi, jaza maombi, funga, omba. Mungu atakusaidia tu, usikate tamaa. Mungu yupo pamoja na wewe.
Jicho la adui, jicho la kichawi muda wote lipo linakutazama tu, linakutazama, linakutazama, ili mwisho wa siku kabisa anajua kabisa huyu nina namna ya kumpoteza. Sasa hapotee mtu hapa kwa jina la Yesu. Lazima ujitamkie baraka, ujitamkie ushindi, ujitamkie baraka na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakutengeneza, Mungu anakutengeneza. Kaa tayari, kaa tayari na huyu Bwana atakuonekania. Adui anajua kabisa papa akishaangalia uso wako anajua kabisa huyu ana nyota kwenye uso wake. Kwa hiyo anaangalia, anachukua uso wako, anakuwekea uso wa stara pap. Na ndio maana unashangaa, unahangaika kutafuta mume, unahangaika kutafuta mke, haukutanishwi na yule mtu ambaye alikuwa ni sahihi. Unahangaika kutafuta ajira, unahangaika, unahangaika, lakini adui anachoangalia anakupofusha, ili anakupofusha wewe, lakini pia anawapofusha wale ambao walikuwa wameandaliwa kwa ajili yako ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Ni lazima uweze kumwomba Bwana. Sema kitu na Bwana atakuonekania. Teka nyara katika ulimwengu wa roho. Teka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Teka nyara wakati hao wachawi, wakati hiyo mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda katika ulimwengu wa roho. Hata kama kuna watu kwenye familia yako wanatembelea nyota yako, ni lazima uweze kumwomba Bwana. Baada ya Danieli kutupwa katika tundu la simba, walijua kabisa huyu tumemuweza. Walijua kabisa huyu mwisho wake ndo huo. Sasa unajua jambo gani ambalo lilifanyika? Simba anakuja, anamsogelea Danieli. Simba ana njaa, kumbuka simba ana njaa. Akifika anamsogelea, mwisho wa siku sasa anashindwa, sasa anashindwa kumng'ata, anashindwa kumla Danieli. Unajua nguvu ya Mungu ikiwa katikati yako, kila adui atakayekuja kwako atashindwa. Hata kama unaona kabisa simba huyu hapa anakusogelea, ni lazima uweze kuvaa ujasiri, vaa ushindi, jua kabisa hapa ndipo kuna mafanikio. Usikimbie, usikimbie, pambana.